Magegagia mũno njĩra ciaku cia ũthingu.
Hiyo kitabu cha Yohana,
Thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana,
kitabu cha Yohana
ibuku rĩa Johana,
11,
Johana 11,
nasoma tu mstari wa mmoja hapo
gũthoma mũhari ũmwe hau
katika jina la Yesu.
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu,
Mstari mmoja katika hiyo kitabu cha mstari wa 11,
mũhari wa 11,
chapter 11 verse 4.
11 hau 4.
Wapi Biblia yako ya Kiswahili?
Tũgũthomerwo nĩ Dave haha.
Okay, sawa. Rĩrĩa Jesu aiguire ũhoro ũcio, akiuga atĩrĩrĩ, mũrimũ ũyũ ti wa gũtũma Lazaro akue, no nĩ wa gũtũma Ngai agocwo, nĩgetha mũrũ wa Ngai akumio.
Amen.
Yohana 11 mstari wa 4 unasema, naye Yesu aliposikia alisema, ugonjwa huu si wa mauti, bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, ili mwana wa Mungu atukuzwe kwa huo.
Hilo ndio neno la Mungu siku ya leo.
Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Ngai mũthenya ũcio ũmũthĩ.
Kwa hivyo nataka katika mahubiri yangu nimeandika ya kwamba Mungu hajamalizana na wewe.
Na kĩhunjio-inĩ gĩakwa nyandĩkĩte ũũ atĩ Ngai ndarĩkanĩtie nawe.
Bwana asifiwe sana.
Mwathani arogocwo.
Hata ingawa unapitia mambo magumu, hata kama wewe ni mgonjwa na watu hata wameanza kukutabiria.
Onokorwo nĩ ũragerera moritũ kana wĩ mũrwaru na andũ makanjia gũkũrathĩra,
Unajua watu wanatabiri hata maneno hawajui.
nĩũĩ andũ marathaga nginya maũndũ matoĩ,
Hata wakiona mtu akiwa mgonjwa wanaanza kusema hata maliza siku 3
ona andũ makanjia kuga ndũngĩnina thikũ 3 kana hihi ona thikũ 2.
au hata siku 2. Lakini leo ninataka kukutia nguvu, nikwambie mambo ambayo unapitia, ye Mungu hajamalizana na wewe.
No rĩu ũmũthĩ ndĩrenda gwĩkĩra hinya ngwĩre ta ũũ, maũndũ marĩa ũragerera Ngai ndarĩkanĩtie nawe.
Njĩrĩra mũndũ Ngai ndarĩkanĩtie nawe.
Ambia jirani, mwambie Mungu hajamalizana na wewe.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu hajamalizana na wewe.
Ngai ndarĩkanĩtie nawe.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hawa tunajua historia ya Lazaro.
Nĩ tũkũmenya rũgano rwa Lazaro.
Alipata ugonjwa, lakini ugonjwa wake haukuwa wa kifo,
Nĩ anyitĩtwo na ndwari, no mũrimũ ũcio wake ndwarĩ wa gĩkuũ, no
lakini watu hawakuamini.
andũ matiĩtĩkagia.
Bwana asifiwe sana.
Mwathani arogocwo.
Wakati walienda kwa Yesu wakamwambia, rafiki yako
Rĩrĩa mathire kwĩ Jesu makĩmwĩra mũrataguo rĩ
ni mgonjwa.
nĩ mũrwaru.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Maandiko yanasema Yesu hakuwa na haraka.
Maandĩko makoiga Jesu ndarĩ na ihenya.
Unajua huyu Mungu wetu hana haraka.
Nĩũĩ Ngai witũ ndateng'agĩra.
Ninasoma katika maandiko, ninaona sisi binadamu ndio tuko na haraka, kwa sababu hata kutajirika tunataka tuzaliwe leo na tutajirike kesho.
Thomaga maandĩko-inĩ na ngona ithuĩ ta andũ nĩ ithuĩ twĩ ihenya, tondũ ona gũtonga twendaga tũtonge ũmũthĩ na tũtonge ũmũthĩ, tũciarwo ũmũthĩ na tũcoke tũtanja tũtonge rũciũ.
Tuzaliwe leo na tutajirike kesho. Bwana asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Lakini neno la Mungu linasema ya kwamba ndugu zake wakaenda wakamkuta Yesu, wakamwambia Yesu, rafiki yako ni mgonjwa.
No kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, atĩ ariũ a nyina magĩkora Jesu makĩmwĩra Jesu, mũrataguo rĩ nĩ mũrwaru.
Bwana asifiwe sana.
Mwathani arogocwo.
Haleluya.
Amen.
Lakini maandiko yanasema Yesu hakuwa na haraka.
No kiugo gĩkauga atĩ we Jesu ndarĩ na ihenya.
Wacha nikwambie, maombi yale umeomba, si kusema Yesu hajasikia, lakini Yesu wetu hana haraka.
Reke ngwĩre mahoya marĩa ũhoyaga ti kuga Jesu ndaiguĩte, no Jesu witũ ndakoragwo na ihenya.
Ambia jirani yako, wewe ndio unakuwa na haraka.
Ĩra jirani wewe ũkoragwo na ihenya.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unajua watu wanakuwa na haraka, wanataka kutajirika kesho.
Nĩũĩ andũ makoragwo na ihenya, arenda gũtonga rũciũ.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Akipata kabiashara hata aanze kakiosiki.
Agera kabiacara anjie gakioski.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Anataka kukimbizana na mtu alianza biashara miaka 10.
Arenda gũteng'erera mũndũ wanjĩrĩirie biacara mĩaka 10, akanjia kuongerera indo thogora.
Anaanza kuongeza hata bei ya vitu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa sababu anataka kukimbizana na utajiri.
Tondũ arenda gũteng'erania na ũtonga, no Jesu ti wa mũtugo ũcio.
Lakini Yesu wetu si wa aina hiyo. Haleluya.
Amen.
Hata maandiko katika kitabu cha Mungu, tukienda Katika kitabu cha Mwanzo, wakati Mungu alianza kutengeneza ulimwengu, maandiko yanasema ya kwamba alifanya hiyo kazi siku 7.
Maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Ngai, Ũngĩthiĩ thĩinĩ wa Kĩambĩrĩria, rĩrĩa Ngai anjirie kũũmba thĩ, maandĩko moigaga arutire wĩra ũcio matukũ 7, akĩũmba gĩkĩ.
Akaumba hii, maandiko yanasema akaangalia, akaona ni mzuri.
Maandĩko maroiga akarora akona nĩ kĩega.
Bwana asifiwe sana.
Mwathani arogocwo.
Maandiko yanasema usiku ukaingia,
Maandĩko makoiga ũtukũ ũkaingĩra agakoma.
akalala. Najua hata siku hizi watu wengi hawataki kulala.
Nĩũĩ ona rĩu matukũ maya kũrĩ andũ matirenda gũkoma.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Watu wanakimbizana na mambo na wanajikuta wameingia katika shida.
Andũ marateng'erania na maũndũ na magekora maũndũ thĩna-inĩ.
Siku ya pili Mungu akaendelea, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, hata ya saba.
Thikũ ya kerĩ Ngai agĩthiĩ na mbere, ya gatatũ, ya kana, ya gatano, ya gatandatũ nginya ya mũgwanja.
Na alikuwa na uwezo wa kusema kila kitu kiwe,
Na arĩ na ũhoti kuga atĩrĩrĩ, kĩndũ gĩothe kĩgĩe,
lakini hakukimbia.
no ndarĩ na ihenya.
Haleluya! Kwa hivyo ni vizuri kujua katika mambo ambayo unapitia au mambo unafanya, Mungu hajamalizana na wewe.
Mwathani arogocwo. Koguo nĩ wega kũmenya maũndũ-inĩ marĩa ũkũgerera kana maũndũ marĩa ũreka, Ngai ndarĩkanĩtie nawe,
Mungu bado ako pamoja na wewe.
arĩ o hamwe nawe.
Na ndio maandiko yanasema Yesu akaenda kwa wanafunzi akawaambia, rafiki yetu Lazaro ni mgonjwa.
Na nĩkĩo maandĩko maroiga Yesu agĩthiĩ kũrĩ arutwo akĩmera, mũrata witũ ũrĩa Lazaro nĩ mũrwaru.
Bwana asifiwe sana.
Mwathani arogocwo.
Akasema ni mgonjwa, lakini hakuenda.
Akiuga aya nĩ mũrwaru, no ndathire.
Bwana asifiwe sana.
Mwathani arogocwo.
Haleluya.
Amen.
Akamaliza siku kadhaa
Akĩnina thikũ cigana ũna
kama hajaenda, mpaka Lazaro akafariki.
atarĩ arathiĩ nginya Lazaro agĩkua.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yesu alipoambiwa alisema Lazaro bado kufa, ni kulala amelala.
Jesu rĩrĩa erirwo augire Lazaro na to gũkua, ũcio no gũkoma.
Lazaro alilala ili amgoje Yesu akuje amfufue ili watu wajue nguvu za Mungu.
Lazaro akomete nĩgetha eterere Jesu oke amũriũkie nĩgetha andũ mamenye hinya wa Ngai.
Amen. Amen.
Haleluya.
Mwathani arogocwo.
Najua hata wewe kuna mambo unapitia, lakini hayo mambo si shetani.
Ona hihi maũndũ aragerera, no maũndũ mau rĩ ti ngoma.
Na nikwambie leo, kwa sababu watu wamezoea,
Na ngwĩre ũmũthĩ, tondũ andũ nĩ marĩ kamenyero,
jambo kidogo likifanyika unaanza kusema shetani ashindwe, pepo katika jina la Yesu.
kaũndũ kanini gekĩka ũkanjia kuga shetani ashindwe shindwe.
Si mambo yote pepo.
Ti maũndũ mothe ndaimono.
Haleluya.
Amen.
Kuna mambo mengine yanatukuta ya kufanya Mungu asifiwe.
Maũndũ mangĩ matũkoraga nĩgetha Ngai agocwo.
Bwana asifiwe sana.
Mwathani arogocwo.
Na nĩ wega kũmenya
Na ni vizuri kujua
atĩ ti maũndũ mothe caitani.
kwamba si mambo yote pepo.
Ona andũ maneta Ngai pepo.
Hata watu wamemwita Yesu Mungu pepo.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na Ngai agũteithie na ndeithie.
Na Mungu akusaidie, nisaidie.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kumenya
Kujua
maũndũ marĩa mothe tũragerera ti shaitani.
mambo tunayopitia yote sio shetani.
Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo katika maandiko yanasema hivi
Bwana asifiwe. Koguo thĩinĩ wa maandĩko magakiuga ũũ
katika hiyo kitabu.
o ibuku-inĩ rĩu.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na rĩrĩ Jesu katika mstari wa 5, na rĩrĩ Jesu nĩendete Maritha o hamwe na mwarĩ wa nyina o na Lazaro. Koguo rĩrĩa aiguire atĩ Lazaro nĩ mũrwaru, akĩnina mĩthenya ĩngĩ ĩrĩ kũu atarĩ arĩ. Thutha ũcio akĩra arutwo ake atĩrĩ, ũkai tũcoke kũrĩa Lazaro arĩ.
Amen. Warudi Judea mahali Lazaro alikuwa.
Mtu wa Kiswahili.
Mstari wa 5. Naye Yesu alimpenda Martha na umbu lake na Lazaro. Basi aliposikia ya kwamba hawezi, alikaa bado siku mbili pale pale alipokuwapo. Kisha baada ya hayo akawaambia wanafunzi wake, twendeni Uyahudi tena.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo wacheni tumpe Yesu nafasi yake.
Koguo rĩ, reke tũhe Jesu ihinda rĩake.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ukiomba, wacha kutaka.
Warĩkia kũhoya
Ati mambo yatendeke saa hiyo, na yeye akitaka yatendeke saa hiyo atayatenda.
Tiga gweterera atĩ maũndũ mekĩke na ũcio ũrenda mekĩke hĩndĩ ĩyo no rĩmeka.
Bwana asifiwe sana.
Mwathani arogocwo.